Ora ora, mambo vipi kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe hapo, lakini pembeni pia kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Ukizunguka sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, tukio kubwa ambalo bado linazungumziwa kwa ukubwa pia vile vile ni issue ya Yanga Day ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 30 mwezi huu wa 8. So far ni kitu kikubwa sana ambacho kilifanyika siku hii hapo, na walifurahi sana wapenzi wa mpira wa miguu, lakini pia especially wale wapenzi wa timu ya Young Africans. Sasa siku hiyo bana ilifanyika bonge moja la performance kutoka kwa msanii Harmonize. By the way, hakuwa peke yake, kulikuwa kuna wasanii wengine, walikuwa kina Jinako, Billnass, umeona kina Mzee wa Bwax. Kama uliona vizuri siku ile, nani Billnass pamoja na Jinako waliingia na guta na nini, something like that. By the way, ilipendezesha sana, kila mtu aliweza kufurahia sana. Lakini pia katika performance ya Harmonize, tukio ambalo liliweza kubeba trending kwa ukubwa zaidi ni ile baada ya Harmonize kudondoka kwenye kamba. Nafikiri ile kamba ililegezwa, lakini kwenye kulegezwa kwake ikawa imelegezwa zaidi, kwa Harmonize akajikuta ameenda paka chini akadunda hivi. By the way, nafikiri ambacho kilimsaidia zaidi ni lile begi ambalo alikuwa amevaa pale nyuma, kwa sababu hata muonekano wake kiujumla alikuwa amevaa mavazi ya kijeshi na nini, kama unavyojua tena anajiita jeshi, na kipindi anaingia ilikuwa kilia ile ngoma ya jeshi jeshi jeshi, so kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Sasa nikurudishe tena nyuma kidogo, nafikiri unakumbuka kama Kings Music iliundwa na wasanii wanne, umeona, kwa maana Kituga, Abdukiba, Chidi pamoja na Killy. Lakini baadaye Killy pamoja na Chidi wakajitoa katika record label hiyo ya Kings Music, na baadaye kila mmoja akatoa sababu zake bana, kutokana na sababu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tumeamua kujitoa katika record label hii, lakini hatuna ubaya na mtu yeyote, ushasoma hivyo. Na baadaye ikaja kutajwa kwamba wawili hawa huenda wakawa wanasajiliwa katika record label ya Konde Music Worldwide ambaye mmiliki ni Harmonize. Umeona, so funny story ambazo zilikuwa zikitajwa sana na imeendelea kuonekana kwa ukaribu zaidi, umeona, kati ya msanii Killy na record label hiyo, lakini pia na msanii Harmonize. Juzi kati kwenye show ya Yanga, Killy aliweza kuposti ile video clip ambayo ilimuonyesha Harmonize akiwa amevalia nguo za kijeshi na huku ameshikilia bendera ya Yanga na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka Makonde mmoja na kumtagi Harmonize. By the way, aliweka picha ya mkono ile ya hivi, mwana kuweka emoji ya King, lakini pia tembo. Umeona comments zilikuwa ni nyingi sana, oh, unashoboka sana kwa Konde si nini na nini, unajua tena mashabiki wa timu pinzani, so mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini pia isitoshe leo kupitia account yake ya Instagram kwenye Insta story ameposti jumbe ambao unasomeka it's about time now na kuweka emoji za mikono za kushukuru, lakini pia akaendelea kwa kuandika are you guys ready, kwamba mko tayari. Je, yeah, ni kweli anaweza kadropikia kwenye mikono ya Konde kwa maana ya Harmonize, au ni ngoma tu ambayo anatarajia kutoa hivi karibuni? Kuna ukweli kiasi gani? Lakini pia amekuwa akikumbwa na mapovu mengi sana kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti ambao wanasapoti muziki wake, lakini pia wasio support muziki wake, lakini pia kila mtu ana hisia zake, ushansoma hivyo. So ni dropishe kwenye comment hapo, then mtapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago, behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.